Namshukuru sana tena sana kwa kuniteua kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwangu ni heshima kubwa na kwa familia yangu ni heshima kubwa ambayo alama ambayo ameniwekea kwa kweli haitaweza kufutika katika maisha yangu. Sijui kwa sababu ndio kuna watu walishawahi kuwa walikuwa wake wa marais Tanzania, Afrika na duniani, lakini baada ya kumaliza uraisi sidhani kama kuna mwanamke ambaye ni mke wa rais aliteuliwa kuwa mbunge. Sasa kwangu mimi hii ni heshima kubwa, na heshima hii kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sijui nani atakuja kuivunja, sijui kama kuna mke ambaye anasema mimi baada ya kumaliza kuwa mke wa rais hatimaye nilikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika nchi yote kuna mihimili mikubwa mitatu: kuna presidential, kuna judiciary, kuna parliamentary. Sasa ninashukuru na mimi mihimili miwili hii nimeifanyia nilizozifanya za kibunge ndani ya mkoa wangu wa Pwani. Nimezungumzia swala la Stiegler's, nimezungumzia swala la umeme katika mazingira ya kawaida, wananchi kupata umeme. Nimezungumzia swala la elimu na nimesaidia katika mazingira hayo ya elimu. Nimesaidia katika mazingira ya kuzungumza, kuwaelimisha watu juu ya shughuli mbalimbali zinazofanyika katika mkoa wetu. Nimezungumzia kwenye mazingira ya swala zima la ajira, kwa sababu tuna miradi mikubwa, tena tuna miradi mikubwa, miradi ya kimkakati kama ulivyokuwa mradi wa Mwalimu Nyerere ule ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Stiegler's. Ehe, kwa hiyo nimezungumzia na bahati nzuri karibu kila ulilolizungumzia unaona utekelezaji wake jinsi ulivyoweza kufanyika. Sasa kutokana na mazingira hayo, baada kwa sababu kwa taaluma ni mwalimu, mwalimu ni lazima awe na mpango kazi. Akishakuwa na mpango kazi.
Hili linakuwa ni tukio la kwanza la aina yake la mbunge kuja kukabidhi kwa mkuu wa mkoa. Sijawahi kukabidhiwa katika utaratibu huu. Unakuwa mbunge wa kwanza, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Pwani kukabidhiwa taarifa ya utekelezaji mbele ya wenzangu. Kwa maana basi tukadhani kwamba ni jambo jema tukupeana fursa hiyo. Kipindi cha miaka hii 5 tuko kwenye zaidi ya asilimia 95. Tumebaki kidogo tu, lakini kwa kweli mambo mengi sana ambayo yaliahidiwa na Chama cha Mapinduzi na ambayo Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli wakati anatafuta kura aliyoyaahidi katika mkoa wetu wa Pwani tumetekeleza mengi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kabisa kwamba hata wananchi wenyewe ni mashahidi, wanaona namna ambavyo ilani tumeitekeleza. Kwa hiyo na hata haya ambayo tutayazungumza, basi mimi nadhani ni katika mafanikio hayo hayo ambayo tunayo sisi katika mkoa wetu wa Pwani katika utekelezaji wa ilani
Ndio.